Niliulizwa kuhusu kukuza watoto wa kiume kama single mother. Mimi wazo langu ni nini? Je, nadhani watoto wakikuzwa na mama ndo wanageuka kuwa magei? Nitaanza na mambo ya ndoa. Muhimu sana kwenye familia kuwe na baba na mama. Yaani ni muhimu sana. Lakini ndo hivyo, saa nyingine unakuta divorce inabidi itokee kwa sababu ukiendelea kukaa kwenye ndoa haikusaidii wewe, haimsaidii partner wako, na kabisa ndio inawavunja watoto. Kitu ninachotaka kusema ni kwamba ndoa ni kitu kizuri sana. Ndoa, hamna mtu anaotaka kuzeeka mwenyewe ama kuzeeka akiwa peke yake, hana msaada wote wa partner. Hata kama una watoto, inabidi ukumbuke kwamba watoto hao wanakuwa na wao wanakuwa na maisha yao. Sisemi kwamba divorce ni kitu kibaya, saa nyingine ni muhimu kupata divorce kwa kukuza watoto haswa wa kiume kama mama. Ni vizuri unaweza ukawapa mawaidha yote unaweza kutoa kama mama. Yaani unajua sisi wamama tumebarikiwa na wisdom fulani hivi. Lakini at the end of the day baba lazima aingizwe kwenye kulea yule mtoto wa kiume, especially watoto wa kiume. Mimi nimeshaona watu wazima, mtu mzima ana miaka 50 na kitu, ana miaka 60 na kitu, anawish angemjua babake. Yaani kila siku watoto wa kiume, hata watu wazima wanaume, kila siku linawauma hapa, babangu ni nani? Kama hamjui babake, babangu ni nani? Na kwa nini hakunikuza mimi? Kwa nini hakuwa kwenye maisha yangu? Sasa ndo zile kesi ambazo kesi nyingine unakuta mama tu ana hasira zake na huyo mwanaume hataki yule mtoto amuone babake, ama hataki yule baba awe kwenye maisha ya mtoto wake. Wakati unakuta baba anataka kuwa kwenye maisha ya mtoto wake. Kwa hiyo wanaume mara nyingi wanasema, you know what, whatever man, anakuachia mtoto, si unamtaka? Sawa, endelea. Sasa ndio ile unakuta watoto wa kiume wakiwa wadogo wako nice, ni watoto wazuri, ni watoto yani wako innocent. Mtoto wa kiume akishafikisha miaka 13, kama huku chini hakupata msaada mzuri kutoka kwa mwanaume wa kuweza kumsaidia yeye kuelewa wanaume wanafikiriaje, wanaume wanakuwaje kwenye maisha, wanaume wanatakiwa kuact vipi, wanaume wanatakiwa kuwaje. Wakishaanza kufikisha miaka 13, kitu cha kwanza watakachofanya, wataanza kuangalia ni mwanaume gani ambaye anaweza kuwa role model kwenye maisha yake. Sasa hopefully atakuwa ni mwanaume mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye heshima, mwenye hekima, mwenye busara. Lakini mara nyingi unakuta ni wanaume wa mitaani. Kwa hiyo hapo hapo mfano kwa huku sasa, sijui kwa nyumbani, kwa huku sasa kuna mambo mengi yanaweza kaendelea. Yule yule mwanaume anaweza akaona, akamtizama yule mtoto, akamsoma, akajua huyu ni mtoto naweza nikamtumia, ama huyu ni mtoto kweli naweza nikamfundisha. Saa nyingine unakuta watoto wanafanyiwa mambo mabaya kwa sababu ndio hivyo, anajaribu kupata role model, unakuta role model na yeye ni fyatu. Kwa hiyo anatake advantage ya yule mtoto. Kwa hiyo anaanza kumabuse kwa njia mbalimbali. Saa nyingine wanamfanya anakuwa gangster, anaanza kumuingiza kwenye mambo ya ugang, ama anamfanyia mambo mabaya, yani sexually kumabuse, ama unaweza ukakuta tu anamfanya anakuwa, anaweza hata akawa mwizi, yani vitu tu mbalimbali. Kwa sababu na siku hizi dunia ya leo ni tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana mama na baba pale wanapoachana, kama wazazi, mimi ndo nasemaga hili kila siku. Kwa sababu hata mimi nilipoachana, mfano let's say na baba wa watoto wangu, ningeweza kuwa na mahasira. Sio kwamba nilikuwa sina hasira, nilikuwa na hasira zangu, lakini yani kuachana na mtu si kitu rahisi, na ni kitu ambacho kinaweza kukuletea huzuni na hofu na nini na nini. Lakini usichukue zile hasira zenu za kiutu uzima za matatizo yenu nyie kama watu wazima mkaziweka kwa watoto. Kwa sababu watoto hawajaomba kuwepo hapa, hawakuomba kuwepo hapa. Nyie mmewaleta hapa katika furaha zenu, mkawaleta hapa. Kwa hiyo hamwezi mkawatosa watoto kwa sababu ya nyie mnashindwa kuelewana. Unaona bwana? Kwa hiyo kama una mtoto wa kiume, mimi ninavyoshauri, naangalia watoto wote wa kiume, yani siku zote, ili yule mtoto awe na maisha mema, Na umsaidie aweze kukua vizuri. Kama mama, mpe wisdom yako wewe kama mama, lakini hakikisha yule mtoto anamuona babake, ana spend time na babake, especially kama babake anataka kuspend time na mtoto wake. Ni kwa sababu anataka kumfundisha vitu vya kiume, mwanaume anavyotakiwa kuwa, mtoto wa kiume anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kuna mafundisho fulani ambayo anapata kutoka kwa babake ambayo wewe kama mama hutajakata siku moja kuweza na kuna saa nyingine wa baba wengine wanakazana hivyo hivyo, lakini ni afadhali mtoto wa kike akakuzwa na baba, yani hata asipopata role model mwanamke bado anatoka strong na anatoka anakuwa makini, ana makini fulani. Mtoto wa kiume ni tofauti. Yani kwa sababu kuna vitu ambavyo ni muhimu sana na anaweza tu kuvipata kutoka kwa mwanaume, na huyo ni mwanaume ni baba yake ama mtu ambaye ni role model mzuri kwake. That's it. So hilo ndo shauri langu mimi. Nilivyo mtu alioniuliza kwamba ninaonaje wanawake kukuza watoto wa kike, watoto wa kiume. Ni vizuri tunaweza tukawapa kila kitu wanachohitaji, tukawapa mawaidha mazuri, lakini yale yote yanakuja kutoka kwenye emotions za mama. Kwa sababu sisi tuna run emotionally, wanawake tuna run kwa emotions, wanaume wao wana run logically, wanaangalia vitu logically. Ndio maana saa nyingine unaweza kuwa unaongea na mwanaume, wewe unamuelezea hivi, tunaongea, tunalia, tuna emotions nini na nini, mwanaume anaangalia anasema, lakini logically vitu vinatakiwa viende hivi. Umeshaona? Na ndio maana ni muhimu sana kwenye familia kuwe na baba na mama. Yaani ni muhimu sana. Lakini ndio hivyo, saa nyingine unakuta divorce inabidi itokee kwa sababu ukiendelea kukaa kwenye ndoa haikusaidii wewe, haimsaidii partner wako, na kabisa ndio inawavunja watoto. Kwa hiyo sisemi kwamba divorce ni kitu kibaya, saa nyingine ni muhimu kupata divorce, lakini inabidi pia kuchambua sana, kuangalia kwamba nina divorce tu kudivorce kwa sababu ni trend ya kudivorce, kwa sababu I think na hela I can just do everything by myself. Maybe you can do everything by yourself, that's fine. Lakini it will come a time kama una watoto, you can't do it all by yourself. Unahitaji yule mwanaume, unamuhitaji yule mwanaume. Na mimi mfano watoto wangu, yani hiyo ndo kitu kimoja kikubwa sana. Yani baba zao wako kwenye maisha yao all the time. Yani utadhani tuko pamoja, lakini hatuko pamoja. Lakini ni kwa sababu niliona hapa, hawa ni watoto wa kiume, mimi watafikia mahali wanaweza wakanishinda. Kwa hiyo lakini ni toka wako wadogo, toka wako mabebi, kwamba walikuwa wako tayari karibu na baba zao. Kwa hiyo ndo huo mstari ulioendelea, hamna kitu kilichobadilika. Saa nyingine inakuwa ni frustrating kwa sababu unakuta baba nafikiria hivi, mimi nafikiria vile, mtoto sasa inakuwaje hapa, tunamweleza vipi, tunamsaidiaje? Kwa sababu mimi ninavyotaka kuchambua vitu ni tofauti na babake. Lakini inabidi kama watu wazima tuongee, tuelewane, tujue okay, hapa tutamsaidia mtoto wetu hivi, kwa sababu wote tunataka the best kwa watoto wetu, unaona. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba kama mtu mzima na umeachana na mume wako ama umeachana na mke wako ama mko kwenye step za kuachana ama tayari mmesha separate, ni muhimu sana kama kuna watoto wako involved, mrealize kwamba watoto watasuffer. It's known issue. Hata watoto wasipowaonyesha kwamba wanasuffer, watoto always wanasuffer, lakini they will take it. Sasa watoto watazidi kusuffer. Yani ninaposema watoto wanasuffer ni kwamba kwa sababu hamna mtoto anaotaka babake na mamake waachane. Kwa siku zote unapenda wazazi wao wakae pamoja, kwa sababu ni furaha kwao. Lakini kama ni muhimu wazazi waachane, pia hilo wataelewa. Lakini sasa inakuwa ni ngumu zaidi pale wazazi wanapokuwa hawaelewani. Kila saa wanatukanana, kila saa wanagombana, kila saa ni matusi, kila saa hamna maelewano. Wapo wameshaachana, walivyokuwa ndani ya nyumba ilikuwa ni hivyo hivyo, wameachana ni hivyo hivyo. Yani watoto ndo wanakuwa more confused na frustrated. Kwa hiyo ndo hapo sasa dysfunctionality, yani unakuta mtoto yani yupo yupo tu.
Kwa sababu watoto mara nyingi wanahitaji mwongozo wa wazazi. Sasa sisi tusipokuwa mifano kwao inakuwa ni tatizo. Kitu cha pili, watoto wana mtindo wa kucheza ile game kwamba nikienda kwa mama nikimwambia kwa hivi atanipa kitu fulani, nikienda kwa baba atanikatalia. Kwa hiyo wanaanza kucheza ile game, ni mzazi yupi wa take advantage of. Kwa hiyo inabidi hilo pia ulikumbuke. Na saa nyingine unakuta kama mama unaona, you know what, hebu mpe tu hichi kitu, kwa sababu ya nini kumtesa mtoto, tayari anasikitika kwamba tumeachana. Kwa hiyo unakuta unampa mtoto vitu tu, labda unamfanyia shopping sana, ama unampa sijui starehe sana, yani kumpeleka sehemu mbalimbali ni ili ajisikie vizuri. It's good, lakini haihitajiki sana pia. Mtoto inabidi aelewe kwamba maisha yanaenda hivi, kwa hiyo unamfundisha. Unapoachana na mtu, maisha mara nyingi yanaweza yakakuendea vizuri ama yakaenda ovyo ovyo kidogo, afu ukarudi tena kwenye mstari yakakaa vizuri, ama saa nyingine yanaweza tu yakawa magumu tena sana. Kila mtu divorce inampeleka tofauti, lakini cha muhimu ni kuangalia kwamba it's not anymore kuhusu wewe mzazi, ni kuhusu watoto. So ni kuweka mkazo zaidi kwenye watoto na kuhakikisha kwamba watoto wako salama na wanajisikia vizuri, na una check in mara kwa mara kujua hali zao, wanafikiriaje kichwani kuhusu baba, kuhusu mama, kuhusu maisha. Ni muhimu kuwauliza vitu kama hivyo. Lakini mimi sishauri divorce. Sidhani kama ni kitu kizuri, lakini kama inahitaji kutokea basi inatokea. Lakini kama unaweza ukaikinga isitokee, ukaangalia matatizo haswa ni nini na mkaweza kusolve matatizo yenu, mkawa bado kwenye ndoa, ni kitu kizuri sana. Kwa sababu hata ile inawafundisha watoto kuelewa kwamba sio kwa sababu hatuelewani basi tunaachana. No, kwamba tunakaa pamoja, tunaongea na tunatafuta solution ya tatizo letu. Tunajua jinsi ya kulitatua. Kitu kingine nimeulizwa mawazo yangu kuhusu je, nadhani watoto wakikuzwa na mama ndo wanageuka kuwa magei? Sidhani. However, kwa hapa Marekani wanaume wengi watakwambia kwa sababu angalia wanaume wote ambao ni machoko ama ni magei, angalia wanaume wote ambao ni magei, wote wametoka kwenye familia ambazo kuna wanawake wengi, hamna mwanaume ndani ya nyumba. Kila kitu ni mwanamke. So labda haijai kutokea tafiti ama research ambayo inaonyesha kwamba ni kweli watoto wakikuzwa na mama tu wanageuka kwa magei, sidhani. Lakini labda sijui. Mimi nadhani inabidi tuwe na huruma kama watu pale mtu anapokuambia yeye labda ni gay, ama unapogundua kwamba mtu ni gay, sio kwamba ndio inamaanisha uanze kumtreat vibaya kwa sababu tu ni gay. Mimi nilivyokujaga hapa Marekani nilikuwa sijuagi kuhusu mambo ya magay. Nilikuwa nasikia ndio kuna wanaume ambao ni wanawake I guess, lakini nilikuwa sijuagi inakuwaje sasa. Kwa hiyo nilivyokujaga hapa Marekani mfano, nilikuwa na yani nikisikia mtu ni gay sitaki hata nisogelee. Yani ninakuwa na wasiwasi, sijui jinsi ya kureact, sijui mimi nitaongea nini na wewe. Wewe ni gay, mimi sijui. Yani nilikuwa ndo ile, nilikuwa niko close minded. Nilikuwa ni sielewi, afu sina sympathy, sina huruma wa kuelewa kwamba well, labda jifunze kuhusu huyu mtu, muulize maswali, inakuwaje amefikia hapa, ama ni nini haswa kilichomfikisha hapa yeye kuwa gay. Mimi nilikuwa sitakagi tu mahusiano, wewe nenda njia zako na mimi nitaenda njia zangu. Lakini nilivyozidi kuwa mtu mzima nikaja kurealize kwamba hivi mfano na wewe mtoto wako siku moja akawa gay, afu itakuwaje sasa? Utamtreat hivi? Umenielewa? Utamfukuza? Utaacha kuongea naye kwa sababu tu amekuwa gay? No. Nadhani ili tatizo la gay ni kitu ambacho unless tunaongea na mtu ambaye ni gay atueleze kwa undani. Ni fumbo. Ni fumbo ambalo kila mtu anajaribu kulifumbua. Mtu ambaye sio gay anajaribu kulifumbua ili fumbo. Yaani wote tunajaribu kulifumbua ili fumbo. Inakuwaje mpaka mtoto wa kiume anataka vitu kama hivyo? Inakuwaje? Kwa hiyo mimi ninachosisitizia tu ni kwamba misingi kwenye familia, misingi lazima iwepo. Hata kama ni mama, lazima uhakikishe watoto wako pia unaweka kwenye michezo mbalimbali ili wakutane na watoto wengine wa kiume, wakutane na watoto wengine, wawe na mifano mizuri. Misingi haswa ndo kitu cha muhimu. Na kumwomba Mungu, kwa sababu siku hizi mwenzangu, kuna wengine wanataka tu kujaribu, kuna wengine ndo wanasema wamezaliwa hivyo, kuna wengine wametokea kufanyiwa mambo mabaya wakiwa wadogo, kwa hiyo wamekuwa watu wazima, wamekuwa hivyo. Kuna mambo mengi mengi sana. Kuna wazazi wengine ndio kweli wanakufukuza, wanakucut off kabisa kwenye familia, hawataki hata kukusikia. Lakini mambo yamebadilika siku hizi, mambo yamebadilika. Nadhani bado hata mimi na struggle nalo hilo jambo, kwa sababu sina ufahamu wa kutosha. Lakini kwamba mtu amekuwa gay ama nimekutana na gay afu ndo nimtreat vibaya, siwezi nikafanya hivyo. Sana sana nitapenda kujua, kumuuliza maswali, kumjua zaidi, kuwa rafiki, kwa sababu kuna mambo mengi sana tayari wanapitia. Kwa sisi culture zetu za Kitanzania ama za Kiafrika ni vitu ambavyo hatujavizoea, ni vitu vigeni kwetu, na tunaona kama vimeletwa na wazungu ama vimeletwa na hii Western world. Lakini kitu ninachotaka kusema ni kwamba nadhani vilikuwepo, lakini vilikuwepo chini chini toka zamani. Ni watu tu walikuwa wasemagi. Kwa sababu ukiangalia maisha yetu sisi jinsi tunavyoishi kama Waafrika, kuna mambo mengi sana mabaya yanatokea. Watoto wanafanyiwa wakiwa wadogo, mambo mengi tu, lakini watu hawaongei, you know? Kwa sababu ndio hivyo culture zetu zilivyo. Kwa hiyo hatuwezi tukaanza kuwajudge watu na kuwanyanyapaa na kusema kwamba no, we belong kukuwa rafiki na sisi ama kuja kwenye nyumba zetu ama nini. Mimi nadhani zaidi ni kwanza, kama mnavyonielewa mimi, ni kumwomba Mungu akupe amani kwenye moyo wako wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu ni tatizo kubwa kukabiliana nalo, especially kama ni mwanao anakuambia kitu kama hichi. Halafu ama una find out kama rafiki yako labda ndio yuko hivyo. Halafu na kumwombea pia yule mtu mwingine kwamba awe na amani pia katika moyo wake. Kwa sababu kitu kinachoonyesha pia kama huku Marekani mfano, watu ambao wanasema kwamba oh, mimi ndo nilivyozaliwa hivi, mimi ndo gay, mimi nini na nini, na nilikuwa najisikia kujiua kwa sababu watu walikuwa hawanikubali, mara familia yangu imeniacha, mara sijui nikateseka hivi nikateseka vile. Watu wanasema oh, okay, lakini sasa hivi umetoka kwenye closet. Yani mara nyingi wanasemaga you came out of the closet, kwamba umejitoa sasa, umeshajieleza kwamba wewe ni gay. Haya, sasa tunajua kwamba wewe ni gay, mbona bado unaendelea kustruggle na vitu vile vile vya kutaka kujiua? Mbona bado unaendelea kustruggle na shida zile zile ambazo ulikuwa unalalamika kabla hujatoka? Ulikuwa unaogopa kujitokeza kwa sababu watu watakutreat vibaya. Sasa umejitokeza, hamna mtu anakutreat vibaya, ama kila mtu anaendelea na maisha yake, lakini wewe bado una struggle zile zile kama wakati kabla hujajitokeza. Sasa hebu tueleze shida iko wapi haswa? Kwa hiyo kwa hapa Marekani kuna research pia ilishafanyika na bado nyingi tu zinaendelea kufanyika, kwamba wanasema kwamba ni zaidi ni matatizo ya akili, wanatambua kama ni mental health problem, kwa sababu kila wakipima kwamba kabla hujajitokeza ulikuwa na matatizo haya, umejitokeza bado una matatizo yale yale, kana kwamba baada ya kujitokeza ulitakiwa usiendelee kuwa na matatizo yale yale ambayo ulikuwa unasema unayasikia kabla hujajitokeza. Sasa sisi umeshajitokeza, tumesha kukubali, tuko fine, wewe bado una struggle. Kwa hiyo wanasema ni matatizo ya akili. Ni nini haswa? Ni kweli ni matatizo ya ugonjwa wa akili ama haswa ni nini? Mimi ukija ukianza kuniambia kwenye haya mambo mengine ya transgender na haya mambo mengine ya mimi leo najisikia naji-identify kama ndege, naji-identify kama paka, naji-identify kama mbwa, mara naji-identify kama sijui nini, mara sijui leo nataka niwe mwanamke, yani na dress kabisa kama mwanamke. Mimi ni mtu mzima mwanaume na akili zangu, lakini navaa viatu virefu, navaa nguo za wanawake, naweka matiti, naenda nakata na huko chini kabisa niwe, yani sijui. Yesu yuko njiani. Yesu yuko njiani anarudi. Seriously. Yesu yuko njiani anarudi. Ni, saa nyingine hizi decisions tunazo make kwenye maisha, yani ni ngumu, ni ngumu na zinakuwa na challenges zake. So kitu tu ninachotaka kusema ni kwamba mimi ninavyoona, tukumbuke kwamba hata tunapowatreat watu wengine vibaya, yani mtu anaposema yeye ni gay afu tunamtreat vibaya, tukumbuke kwamba hata sisi tuna watoto, sisi tuna familia, tuna ndugu. Je, hivi vitu vikitokea tutawatreat hao watu wetu wa karibu hivyo? Ama ni kwa sababu huyu ni mtu baki ambao humjui ndio maana unamtreat vibaya? Kwa hiyo mimi ikija kwenye mambo kama haya, yani nasemaga tu, namuombaga Mungu, nasema naomba unipe mimi amani katika moyo wangu kabla sijaanza ku deal na kulielewa hili jambo. Naomba tu unipe amani kwenye moyo wangu ili nijue na uniongoze ili nijue ni jinsi gani nitaweza kukabiliana na hili jambo. So leo basi mimi nitataka kujibu tu hayo maswali mawili. Yako maswali tu mengi, lakini nitaendelea tu hapa na pale kujibu maswali mengine mengine tu, kuendelea tu kujibu ili kuyamaliza maswali yote. Ila besides hivyo, nataka tu kuwa wish wiki njema, wiki mpya njema. Na kama mna maswali mengine endeleeni kuyauliza, acheni comments. Nitapenda kusikia mnajisikiaje kuhusu Jiongeze Podcast na vitu gani mtapenda tena niendelee kuleta hapa kwenye podcast. Hamna swali la kijinga kama ninavyosemaga mara zote, maswali yote ni muhimu, wote tuko hapa kujifunza. Kwa hiyo usiogope, uliza maswali yako. Pia kama bado huja subscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo, gonga hiyo kengele pia ili kila mara ninapotuma video mpya, ninapotoa video mpya uweze kutaarifiwa. Pia kama umesha subscribe, nasema asante, nashukuru sana, asante sana kwa support yako. Na kama kuna watu wengine ambao bado wako kwenye magroup yako, ambao bado hujashare nao videos, ama ambao unaona watapendelea kuona hizi videos, tafadhali naomba ushare nao kuhusu hizi videos na tuendelee kuelimishana na kufahamishana mambo mbalimbali. Kama kuna mtu yoyote ambao utapenda uone na muhoji hapa kwenye Jiongeze Podcast kuhusu mambo fulani fulani, pia unaweza ukampendekeza. Mpaka siku nyingine tutaonana tena na mbaki salama. Bye bye.